Kuweka watendakazi wanaofaa. Kuweka watendakazi wanaofaa. Kufaa hapa maana yake nini? Unaweka watendakazi ambao watawezesha yale maono, ile mipango uliyoiweka, watawezesha ile mipango uliyoweka. Unajua wakati mwingine, kwa hiyo una machi mpango na mtu, sio mtu kwanza alafu mpango. Kwanza unaangalia mpango ni upi, na kwa mpango huu na matokeo haya unayoyataka. Sasa unakwenda kunaangalia kundi, nani katika wale atawezesha haya. Bwana sifiwe. Usemi maana Wapentekoste wengi tunaweka watu kwenye mabaraza, wasaidizi ma yes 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 yes, huyu akikaa kwenye kikao nikisema hii kipande cha mchungaji kipita, atasema ndio, njoo kwenye baraza. Fikira hana, maono hana, mawazo ya kujenga hana, anasinzia kwenye kikao mwanzo mpaka mwisho. Hey, kikao kimalizike, kimeisha kikao. Hey, fungaga tuende mwe. Huyo mwana kwa nani? Kwa ndugu na kwangu huyu isapo kwa baraza. Umwana kwa shangazi jula. Isapo kwa baraza. Wana msaada gani kuyafikia yale maono? Jamani, amina. Jamani, haleluya. Na ndilo tatizo hilo linalotafuna bara la Afrika. Tunawekana kwenye madaraka kindugu ndugu, kishemeji shemeji, kimjomba mjomba, kishangazi shangazi, bila kuangalia uwezo. Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako, wale watu uliowaweka wana uwezo kweli au ni mashangazi tu? Mwambie unajiroga mwenyewe, unajifelisha mwenyewe. Jambo la nane. Nani aliambiwaje yule nani? Yule Musa alisema unapochagua watu wa kukusaidia wawe watu wenye uwezo. Jamani, amina. Wanaokataa mapato ya nini jamani? Ya aibu. Yaani kwenye mambo ya rasilimali na uwakili wamenyoka. Halafu watu wa kweli, Bwana sifiwe, wanakuambia kama ilivyo, sio ma yes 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 yes. Wanakuambia ukweli. Bwana sifiwe. Halafu watu wanaomcha nani? Wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Watu wenye hofu ya Mungu. Hebu muulize mwenzako, wewe umezunguka na wasaidizi wa namna gani? No. No. Jambo la nane, kufuatilia, kutathmini na mafunzo ya mara kwa mara. Kufuatilia, kutathmini na mafunzo ya mara kwa mara. Kupanga mipango kunahitaji Dhana hii ya mipango, usimamizi wa kundi kwa kanuni hii ya dhana ya mipango inahitaji uwe mtu wa kufuatilia, supervision and follow up. Usiseme tu jambo lifanyike, unafuatilia kuona. Je, limefanyika kwa kiwango kinachotakiwa? Unafuatilia, monitoring. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe mfuatiliaji. Unajua, katika kuuchukia ukoloni, maana wakoloni walikuwa na kitu kinaitwa mnyapala, si ndio? Sasa wale manyapala walikuwa makatili sana. Kwa hiyo tulipopata uhuru, moja kati ya kitu ambacho baba wa taifa aliamua kufanya ni kupiga vita nini? Unyapala. Jamani, si mnanielewa eh? Tukasema sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Kwa hiyo tukaondoa ile aspect ya supervision na follow up. Jamani, si mnanielewa eh? Kwa hiyo watu wakawa wanaenda kazini wanapiga soga toka asubuhi mpaka jioni, maana hakuna monitoring. Tulienda kwa kuchukia yale mambo, tukaenda kwenye extreme nyingine ya upande mwingine sasa wa uhuru uliopitiliza. Ndugu ndugu, mjamaa mwenzangu, mjamaa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo mengine yakadolola. Lakini watu waliopo kwa sasa kwenye ofisi ya serikali kule, mnaelewa sasa hivi unyapala umefanya nini? Umerudi. Lakini sio ule wa negative, ule mbaya wa kikoloni wa katikati hapa. Jamani, haleluya. Sasa hivi umerudi. Naona waziri mkuu anatembea kila mahali, makamu wa rais kila mahali, naibu waziri mkuu kila mahali, wakuu wa mikoa kila mahali, mkuu wa wilaya kila mahali, na wanatumbua hapo hapo. Sasa sisi tunafuatilia kwa upendo. Jamani, haleluya. Biblia inasema tuhimizane katika nini jamani? Katika upendo. Siku moja, tunajua mambo haya ya ibada za asubuhi hizi. Wakati tumeona na mke wangu tumekaa kaa sio siku nyingi sana. Sasa tumeamka asubuhi, unajua wenzetu mpaka angalie kioo, mpaka ageuke, mpaka arudi. Mimi naona tunafanya nini? Nachelewa. Na kanisa liko umbali wa saa moja. Na mimi sipendagi kuchelewa ibada, nataka nifike kabla ya watu wengine wote kanisani. Hebu muulize mwenzako, wewe unawahi ibada au unachelewa? Maana kuna wachungaji mameneja siku hizi makanisani. Mapapa ambaye yeye anasubiri sifa iishe ndio anaingia bwana mkubwa. Wakati wa sifa anakunywa chai. Lakini sio Mbeya, ni huko nilikotoka huko. Hapana. Mimi ibada lazima nianze mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu mshirika namba moja wa kanisa ni nani? Ni mimi. Ni mimi. Kwa sasa nikawa na mwambia mwenzangu, hebu jitahidi basi. Tufanye nini? Tuhai, kuna kuhimiza lile. Himizo. Sasa wakati mwingine himizo mtu anaweza kufikiria kama himizo kama kukosolewa. Jamani, mnanielewa eh? Kumbe himizo ni kitu cha kawaida tu. Kwamba watu mnaopendana huwa mnahimizana. Jamani, si ndio eh? Mnahimizana. Kwa hiyo akakunja kidogo. Niache bwana nimalize, niache. Kaambia kukalala mma, nilikuwa nasema tu tuwahi. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, na wewe unakasirikaga ukiumizwa, ukihimizwa? Muulize, na wewe unakasirikaga ukihimizwa? Tulikuwa bado kwenye ile miaka ya kusomana, siku hizi amenielewa. Kumbe naposema ni kumuhimiza tu, sio kwamba namkosoa. Bwana asifiwe.
Tuhimizane jamani, haleluya. Kwa hiyo usimamizi unahitaji kufuatilia, halafu kutathmini, evaluation, kutathmini. Usimamizi unahitaji tathmini. Lazima kila wakati ukae kujiuliza, tunakwenda mbele au tunadumaa au tunarudi nyuma. Sisi pale kanisani napochunga, kila Jumatatu tuna kikao masaa 8 kufanya tathmini ya wiki. Tathmini ya nini? Ya wiki. Kuanzia ibada ya Jumatatu ya vijana, ibada ya wanawake, ibada za Jumatano na shughuli zote za kanisa kwa wiki nzima tunafanya tathmini. Masaa 8. Masaa 4 ya kwanza tathmini ya mipango na utawala, usimamizi. Tathmini ya pili kiroho, pastoral care. Jamani, haleluya. 4 ya pili. Na tuna msimamizi wa kiroho na tuna msimamizi wa utawala. Kwa hiyo tunakuwa na wenye viti wawili. Wakati wa kutathmini mambo ya utawala, mwenyekiti mwingine. Mambo yale ya uchungaji na kiroho, mwenyekiti mwingine. Na tunaambizana ukweli kabisa. Wewe jana ulihubiri, ulizidisha. Wala hakuwa roho yule, ulikuwa ni wewe tu umepitiliza. Tunaambizana ukweli. Bwana asifiwe. Zile nyimbo za praise zile mlizoimba, mpangilio haukuwa sahihi. Ule wa kwanza ulitakiwa ndio uwe wa pili, halafu ule wa pili uwe wa kwanza. Jamani, amina. Tunaambizana ukweli, maana ndipo unaboresha mambo. Ndio tathmini hiyo. Tathmini mnaelezana kama ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa nini wiki hii sadaka zilipungua? Mbona wiki iliyopita zilikuwa nyingi? Tunaenda kwenye rekodi mwaka jana wiki kama hii, mbona zilikuwa nyingi? Mwa safari hii zimepungua vipi? Bwana asifiwe. Au watu walipungua au ilikuwaje? Kila wiki, halafu kila miezi mitatu. Kila miezi mitatu tunafanya tathmini ya wiki nzima, siku 6. Tunaanza Jumatatu mpaka Jumapili, mpaka Jumamosi asubuhi mpaka usiku saa 6. Jamani, Bwana asifiwe. Tunakaa tunahoji mambo ya miezi mitatu. Jamani, amina. No. Jamani, haleluya. Unajua Kawawa alipokuwa waziri mkuu, hotuba yake moja ambaye siwezi kusahau, wakati ule wa uhujumu uchumi, Kawawa alikuwa anapita nchi nzima kuwasema matajiri. Tunajua enzi zile. Anasema matajiri wote, niwaambie siri za matajiri. Matajiri ikifika usiku hawezi kulala bila kuhesabu. Lazima akae ahesabu, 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 afunge mahesabu ndio analala. Kwa hiyo matajiri wote hawalali upesi. Jamani, amina. Sauti yake kembamba kale kadogo. Hawalali upesi matajiri. Hebu muulize mwenzako, wewe unalala upesi au unachelewa kulala? Unachelewa kulala kwa tathmini au unaangalia soka? Hata wafugaji, jamani, amina, hawezi kulala bila kutathmini kama ng'ombe zote ziko zizini. Si kweli jamani? Sasa mwenzangu, unalala mwezi mzima bila tathmini. Alafu utegemee kundi lifanikiwe? Hamna. Atafanikiwa mjomba wako, lakini sio kundi. Ndugu zangu, amina. Tathmini.